Kweli taarifa ya tume imeletwa ambayo tulikuwa tumeunda, na nakumbuka ni kweli tulikuwa katika kile halmashauri ya mji ndipo tukaona jambo lile, lakini likatupa shauku ya kufuatilia tuone kwa mkoa mzima picha imekaaje. Kwanza tumejifunza mambo mengi kuwa BOQ zilizoenda kila wilaya walitengeneza BOQ yao, na BOQ zile zilitofautiana. Kuna watu walioandika mifuko 70 inatosha kwa darasa. Kuna watu waliandika mifuko 189 inatosha kwa darasa. Kuna watu waliandika 169 inatosha kwa darasa. Kuna halmashauri imeandika 111 mifuko ndio inafaa kwa darasa moja. Sasa hizo scenario zote imetufanya tuseme sasa kipi ni halisi. Kwa hiyo pamoja na taarifa za tume kuja na scenario hizo tofauti, hata walipotembea unakuta kuna mtu ambaye yuko mjini hana gharama kubwa ya kusafirisha vifaa na nini, ananunua vifaa hapo hapo karibu na eneo lake, lakini anakuambia milioni 20 imeisha. Lakini kuna mtu yuko pembezoni ambaye yeye anasafirisha na vifaa hadi anabeba na punda, lakini anakuambia katika milioni 20 kila darasa limebakiza milioni 3. Maana kuna uzoefu wa shule moja ilipewa milioni 260 kwa madarasa 13, amebakiza zaidi ya milioni 27. Lakini tunafuatilia, je, kubakiza huku kuna athari ya ubora? Hapana. Wale wataalamu walikuwa wanafuatilia kila wiki, wanakuambia nondo mliziona? Tuliziona, nondo ziko zile zile, unene unaotakiwa, kitu gani kilitokea, kila kitu kiko sawa. Sasa tume imekuja na matokeo ambayo pia yamehitaji watu wengine wapewe kazi ya kuenda kwa undani zaidi kwa sababu ya huo mchanganyiko wa tofauti za kutoka eneo moja mpaka jingine. Lakini kama mkoa tumesema tunataka tutumie uzoefu wa ujenzi huu wa madarasa sasa kwa faida. Yaani ujenzi huu na hizo au wataalamu tuliowatuma sasa, tumetaka watujie na uhalisia wa BOQ halisi ambayo kama mahali pako sawa, ni tambarare, udongo wake ni wa kawaida, hauna shida ya mambo mengine mengine ya kusema labda palikuwa na mlima au udongo ulikuwa mfinyanzi, atahitaji simenti ngapi? Kuna vitu ambavyo tulitushangaza kwa urahisi zaidi kama dari, kihesabu gypsum zinahesabika. Kwa hiyo mtu hawezi kusema nilinunua gypsum labda zikaenda wapi. Kuna mtu kabakiza gypsum, mwingine kamaliza gypsum. Sasa zile zinahesabika kwa urahisi. Lakini vitu kama simenti ni changamoto. Mwingine anakuambia hata walichanganya ndogo, walichanganya kubwa, lakini kwa kweli sisi binafsi tulijiridhisha kwa sababu tulikuwa tunaenda kukagua mara kwa mara, na nyinyi mashahidi tuliongozana mara nyingi kwenda kukagua. Kwa hiyo tunaamini hizo tofauti hazichangiwi na kuwa labda darasa halikujenga kwa ubora. Darasa lilijengwa kwa ubora kwa sababu ufuatiliaji ulikuwa ni wa karibu sana, lakini tunataka tujifunze kitu gani hasa na hatua za kuchukua. Na yako baadhi ya maeneo ambayo tulishaona kuwa kunaonekana kuna vitu vya ziada ambavyo havikuwa sahihi, tumeshaomba wenzetu wa TAKUKURU wafuatilie. Lakini sasa zile shule chache ambazo tulishaona huku kuna maswali ambayo yanahitaji majibu ya wazi zaidi au uchunguzi wa kina zaidi. Lakini kwetu sisi zaidi tumetaka tutumie lile kama funzo la kuja sasa na kitu cha uhakika. Tukisema darasa sehemu ambayo haina changamoto, simenti ni ngapi? Nondo ni aina gani, ni ngapi? Kwa sababu wengi wamebakiza nondo, zimebaki nyingi tu. Simenti zimebaki nyingi tu. Kuna watu wamebakiza mabati. Uliona kama siku yetu tulikuwa tunamaliza taarifa yetu, Geita DC wamebakiza zaidi ya milioni 500 na kitu. Lakini tuliona Bukombe wamebakiza zaidi ya milioni 100 na kitu. Zimebaki. Sasa tutapata kitu halisi ambacho huenda pia tukawa ni ushauri ambao kupitia wizara tunaweza tukawaambia nafikiri jambo hili hiki ndio sahihi kwa maeneo yote. Na kwa kweli mimi nilikuwa nawaambia wenzangu, ikishindikana kutuletea taarifa nzuri, tutaanza kujenga hapo darasa hapo mbele ili tulione, tulifuatilie wenyewe, tuchanganye, tulifuatilie hatua kwa hatua ili tupate kitu halisi. Sasa maana tunajenga madarasa siku zote, lakini sasa kwa sababu yamejengwa kwa pamoja, yametupa nafasi ya kushangaa, ya kuona tofauti hizo. Huenda tulikuwa hatujaliona kwa undani sana.
Mpaka tarehe 30 ilikuwa inaonekana kwamba matumizi yamekuwa ni shilingi bilioni 15.35 na kiasi kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni milioni 758.51. Baki hii ya fedha ilikuwa inaendelea kulipwa kwa sababu kuna baadhi ya vifaa ambavyo walikuwa hawajalipa, ilikuwa inaendelea kulipa vifaa. Kwa hivyo tunategemea sasa baada ya kuwa wameendelea kulipa, tutakavyokuwa tunachukua sasa ile final report, nadhani tutakuwa tunajua ni kitu gani hasa Ni kiasi gani hasa sasa kimebaki kwa ajili ya kuwapa maelekezo ya namna ya kufanya. Vifaa vilivyobaki ambavyo tuliviainisha wakati tunafanya ukaguzi huu ilikuwa ni pamoja na matofali, saruji, bati, lakini kulikuwa na gypsum, kulikuwa na nondo, kulikuwa na mbao na kulikuwa na vigae marumaru. Wakati tunafanya ukaguzi huu kulikuwa na tofali 19,458 zimebaki, saruji mifuko 3,346 ilibaki, bati zilibaki 1,380, gypsum board zilibaki 659, nondo milimita 8 zilibaki 1348, nondo milimita 12 zilibaki 1027, mbao zilibaki 3951 na vigae vilibaki 502. Vifaa hivi vyote ni muungano wa kila shule ilikuwa imebakiza vichache vichache, kwa hiyo tukiunganisha kimkoa basi tulikuwa tunapata idadi hii ambayo nimeisoma.
Ninakiri kwamba ni kweli kuna maelekezo tumepewa na mkuu wa mkoa ya kufanya ufuatiliaji kujua ukweli kuhusiana na vifaa pamoja na fedha za Uviko-19 ambazo zilitolewa kwa ajili ya kujenga madarasa kwa shule za sekondari kwa ajili ya kupunguza msongamano katika madarasa. Sasa inaonekana kuna udanganyifu katika vifaa vilivyotumika na vifaa ambavyo vimebaki. Kwa hiyo kama ofisi tumepokea taarifa hiyo, na kwa sababu ni maelekezo, maelekezo hayana mjadala, tunayapokea kama ofisi na tunayafanyia kazi.